Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana Halmashauri ya Manispaa ya Singida kwa kazi kubwa walioifanya na hasa utaratibu mzima wa kibajeti ambao wameweza kwenda nayo. Kwa kweli wameonyesha mabadiliko makubwa sana ya kiutendaji. Wametoka katika bajeti ya manispaa na kwenda kwenye bajeti ya wananchi. Nasema bajeti ya manispaa kwa sababu ya kitu kimoja. Katika bajeti zilizopita zote walikuwa na mfumo ambapo wanatenga bajeti na fedha yote inaishia ndani ya halmashauri ya manispaa. Kwa maana ya kwamba sehemu kubwa ya fedha inakwenda kwenye uendeshaji wa shughuli za manispaa iweze kufanya kazi yake, na wananchi walikuwa hawaoni wananufaikaje kwenye bajeti wanayoitenga. Sasa wameingia kwenye mfumo wa bajeti ya wananchi, kwa maana sasa wanafikia hatua wanaweka miradi ya kimaendeleo kutumia fedha ndani ambayo inatengenezwa na wananchi wanaweza kuiona, na ipo mifano ambayo tayari tunayo iko dhahiri kabisa. Wameweza kujenga kituo cha afya cha Mtipa, ni mfano mojawapo. Ile ni bajeti ambayo inaenda kumlenga moja kwa moja mwananchi. Lakini wameweza kujenga machinjio, huo ni mfano mojawapo, kwa hiyo inaenda kumgusa moja kwa moja mwananchi. Wamenunua magari ya taka mawili na wanaenda kununua la tatu lingine tena katika mwaka huu wa fedha ambao tutaenda kumalizia. Huo ni mfano wa bajeti ya wananchi. Lakini pia wamemalizia miradi ya afya ambapo serikali kuleta fedha lakini akaweza kukamilika vituo vya afya zaidi ya vituo vya afya 10. Sorry, nani zahanati, sio vituo vya afya. Zaidi ya zahanati 10 kwa fedha za ndani. Kwa hiyo huo ni mwelekeo mkubwa sana wa kibajeti kwamba sasa wanaenda kumfocus mwananchi mwenyewe ili aweze kunufaika. Lakini katika bajeti hii ambayo tunaenda kuipitisha, wamebadilisha kabisa mtazamo wa kibajeti. Sasa asilimia 60 ya bajeti yao inakwenda kwenye shughuli za kimaendeleo, asilimia 40 inakuwa kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa halmashauri. Mfumo wa zamani ilikuwa asilimia 60 inakwenda kwenye shughuli za uendeshaji wa shughuli za manispaa. Kwa hiyo utaona sehemu kubwa ya fedha wanayokusanya sasa inaenda kwenda kwa wananchi, na huo ndio ukombozi wa wananchi, na hiyo ndio dhana ya kuonesha kwamba sasa unamhudumia mwananchi. Kwa hiyo nawapongeza kwa sababu sasa wameenda kwenye dhana halisi ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka na serikali ya Chama cha Mapinduzi inaitaka, kwenda kumhudumia mwananchi na kuondoa changamoto zake. Changamoto za wananchi ziondoa, unapenda kutoa kero. Huwezi kutoa kero kama huna fedha. Lakini pia nawapongeza kwa sababu wamekuwa na mwendelezo wa ukuaji wa bajeti kwa takriban miaka 4 mfululizo. Wameanza kama alivyosema bajeti ya shilingi bilioni 3 na point. Sasa wana bilioni 6 na point. Na hakika watamaliza wakiwa na bilioni 7. Huo ni mwendelezo mzuri sana wa ukuaji wa bajeti na inaonyesha ukomavu wa kiuongozi na uwezo mzuri wa usimamizi wa malengo wanayojiwekea. Kwa sababu unapokuwa na bajeti ambayo huwezi kuisimamia na ukaitekeleza inakuwa haina maana. Lakini wao wameonyesha wanapanga, wanasimamia na wanaenda kutekeleza kile ambacho wamekipanga. Hizi ni pongezi kubwa ambazo sana napenda kuwapa. Wito wangu kwao na wananchi wote wa manispaa ya Singida ni kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na hasa kuangalia vipaumbele ambavyo wananchi wanavihitaji, na hivyo ndio vipewe uzito mkubwa. Na pili, kuhakikisha kwamba wanaongeza jitihada za makusanyo ya mapato. Tusijivunie hiki tulichokipata, waweze kuongeza zaidi. Wana uwezo wa kufika zaidi ya hapa walichokifanya.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Ni Yagi Maulidi Kiaratu, ndiye mstahiki meya wa manispaa ya Singida. Mbalimbali za maendeleo wanalipa ushuru na ada mbalimbali bila shuruti, lakini wamekuwa wakishiriki vikao na mikutano mbalimbali, na hii imetusaidia kujua kero zao, mahitaji yao na kuibua miradi kutokana na mahitaji yao. Lakini namshukuru sana mwenye mkuu wetu wa mkoa, amekuwa chachu katika kusimamia miradi yetu. Kwa mfano tu miradi ya Busti amesimamia vizuri, tukawa miongoni mwa mikoa ya mwanzo kufanya vizuri na tukaifanya miradi ile kwa ubora unaotakiwa, lakini kwa kuzingatia thamani ya fedha. Na hii ilipelekea Mheshimiwa Rais kupata fursa ya kuzindua miradi ya Busti kwa nchi nzima katika halmashauri yetu ya manispaa ya Singida. Hii ni jambo zuri kabisa na tunamwomba aendelee kutusaidia na kutusimamia katika miradi yetu ya maendeleo. Lakini nimshukuru sana mkuu wetu wa wilaya, kwa kweli yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama wanafanya kazi kubwa katika halmashauri yetu. Halmashauri imetulia kwa maana ya usalama ni mkubwa, na hii inawezesha wananchi kufanya shughuli zao za maendeleo bila wasiwasi. Na ndio maana unaona kila mwaka tunapiga hatua ya kuongeza makusanyo yetu, ni kwa sababu kuna utulivu mkubwa, lakini kuna usimamizi mzuri wa mkuu wetu wa wilaya, katibu tawala na kamati nzima ya ulinzi na usalama. Chini ya mkurugenzi wetu, nao wanafanya vizuri, wanafuata maelekezo, Wanatumia muda hata wa ziada kuhakikisha kwamba mambo yetu ya halmashauri kwa maana usimamizi wa miradi na makusanyo unakwenda vizuri. Kama mlivyosikia, awamu hii imeanza tukiwa tunakusanya bilioni 3, lakini leo tumefika bilioni 6.3. Hii ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri na kukua kwa halmashauri yetu, na tunaamini mpaka awamu hii inakwisha tutakuwa tuko kwenye bilioni 7, 8, na hii itatuwezesha sasa kupanda hadhi kutoka kwenye halmashauri na kwenda jiji, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa makusanyo na uwezo mkubwa wa kutoa huduma kwa jamii. Kwa mwaka huu tumeongeza bajeti yetu kwa asilimia 10.78 kwa maana shilingi zaidi ya milioni 600, na bado tuna imani kadiri bajeti inavyopitiwa tunaweza kwenda juu zaidi, na hakika tunaweza kukusanya, kwa sababu katika mapitio ya mwaka 2022/23 tulikusanya kwa asilimia 103, na 23/24 mpaka Disemba tuna asilimia 54 ya makusanyo, na hii inaonyesha kwamba tutafika zaidi ya asilimia 100. Kwa hiyo hii kitu imetupa jeuri ya kwenda mbele zaidi na kuongeza mapato yetu ambayo tukiyasimamia vizuri, naamini pia tutafika zaidi ya asilimia ambazo